Nilishuka kitandani kumpisha mke wangu alale na mwanaume mwingine. Sehemu ya 4. Ina maana nilikuwa naota au? Inakuwaje wote wawili wanakataa? Siwema akatae na mke wangu pia naye akatae? Nilijiuliza. Kwa mbali nilianza kuyasikia maumivu ya kichwa. Ubongo wangu ulizidiwa na maswali jamani. Kukituliza kichwa changu niliamua kutomuuliza swali lingine lolote lile. Niliogopa majibu yake kunichanganya zaidi. Ijapo akili yangu kiasi fulani niliamini kuna mtu anaichezea. Niliamini miezi 6 yote aliyokuwa akinieleza nisilale na mke wangu na kuwa Siwema. Nilihisi kuna nguvu isiyo kawaida ilikuwa kati yangu inanichezea. Kimya kimya niliongozana na mke wangu kurudi nyumbani. Kibarazani tulimkuta Siwema. Afadhali umeonekana dada, maana Shem na baba yako walikuwa wanasema umekufa eti, aliongea Siwema. Mwenyewe nimeshangaa kweli yani, alijibu Jack. Unishindi mimi. Lingine lilinishangaza kupita maelezo ni kauli ya shemeji. Sijui ashakwambia. Ndiyo kaniambia, si ile la kusema wewe ulikuja chumbani kwetu ukiwa uchi. Ndiyo hiyo hiyo. Kusema kweli nimenishangaza kweli yani. Hivi katika mazingira haya naanzaje kuja chumbani kwenu nikiwa uchi? Aliuliza Siwema. Itakuwa ni ndoto mbaya tu ambayo aliota Franki, alijibu Jacqueline. Alinishika mkono tukaingia chumbani kwetu. Siwema naye alielekea chumbani kwake. Saa moja mbele nikiwa katika lindi la mawazo nilihisi mkono ukinipapasa mgongoni mwangu jamani. Kwa maridadi mkubwa ule mkono ulinipapasa na kutalii kwenye maungo yangu jamani. Vinyoleo vyangu vyote vilisimama na damu ilichemka. Baby, aliniita Jacqueline. Naam, niliitika na kumgeukia. Ile namgeukia tu, Jacqueline alinivamia mdomoni. Alininyonya ulimi wangu na kunichombeza katika maungo yangu jamani. Ai, hapo sasa. Kwa miezi 6 sasa hukutaka kunipa haki yangu ya ndoa. Alafu leo ghafla unataka kuniambia ulitaka kunipa haki yangu lakini Siwema akaja akiwa uchi chumbani kwetu. Najua hiyo ilikuwa ni ndoto tu. Tukio kama hilo haliwezekani. Lakini pamoja na yote naomba unipe haki yangu. Nipe hadi nikome, aliniambia Jacqueline. Wala sikumjibu. Nilimshika shingoni na kukibinyia kichwa chake kifuani mwangu. Nilimtaka nilambe kifuani. Naye bila masiara alifanya vile vile nilivyotaka. Alikilamba kifua changu kwa sekunde kadhaa huku akinipapasa mgongoni. Lakini mara ghafla ujumbe uliingia katika simu yangu. Haraka nilichukua simu yangu na kuifungua. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Siwema jamani. Da. Acha ujinga tafadhali. Naomba usilale na mke wako. Ulisomeka ujumbe ule kutoka kwa Siwema. Morali yote iliisha pale pale, maskini ya Mungu. Maswali mapya yalinijia kichwani mwangu mie. Hii namba si ndio ya Siwema? Na hii maana yake si ndio yeye alinitumia ujumbe huu? Kwa hali hii hata yeye mara ya kwanza ndio yeye alikuja chumbani kwetu. Maana kama sio yeye, mbona ujumbe umetumwa kupitia simu yake? Nilijiuliza jamani. Hivi ananichezea ni nani? Ni Siwema au baba mkwe? Siwema analeta mambo haya ya ajabu na baba mkwe naye anakuja usiku wa manane na kuongea ya ajabu. Hivi adui yangu ni nani? Nilijiuliza. Mzuka wote ulinitoka jamani. Uliniisha. Na huyu Siwema anajuaje tunataka tufanye mapenzi sasa hivi? Niliendelea kujiuliza tena. Shenzi, acha nifanye naye. Na safari hii lazima nijue ukweli. Na akija uchi tena amekwisha, nilijiambia. Nilimshika vizuri mke wangu na kumlaza chini. Haraka nilimtoa nguo zake za kulalia nami nilizivua nguo zangu haraka haraka. Sekunde kadhaa tukiwa uchi wa mnyama, nilimshika nyoka wangu na kumgusisha mke wangu. Lakini ile namgusisha tu, kama mwanzo, mlango ulisukumwa kaingia Siwema akiwa uchi wa mnyama jamani. Tulibaki tumedua. Jacqueline alichukua shuka haraka haraka na kwenda kumfunika Siwema. Tabia gani? Alimuuliza. Kabla hajajibu, pale pale taa zilizimwa, chumba chote kikawa giza jamani. Hatukuonana. Nilifunga kanga mke wangu haraka sana na kuwafuata pale waliposimama, lakini cha ajabu hakukuwa na mtu yoyote pale. Nilipita pale bila kuona chochote kile. Hakukuonekana dalili yoyote ya kuwepo na mtu pale. Jacqueline, nilimuita mke wangu. Jacqueline, Jacqueline. Nilimuita tena lakini kama mwanzo hakuitika. Haraka nilipapasa hadi ukutani kwenye swichi. Niliwasha taa lakini taa haikuwaka. Giza lilikuwa totoro sana. Licha ya taa kutowaka lakini giza lile halikuwa la kawaida jamani. Lilinitisha mie. Nilizunguka chumba kizima kuwaita bila mafanikio. Nilipapasa na kuhaha nyumba nzima. Nilivishika vitu vingi tu. Sikumuona Jacqueline wala Siwema. Vinyoleo vya mwili wangu vilisimama, jasho linitoka na mapigo ya moyo yalienda kasi jamani. Kwa tahadhari nilipapasa hadi mlangoni. Nilikishika kitasa cha mlango na kukinyonga.
Mlango ulifunguka nikatoka. Lakini sikuona mlango ukifunguliwa na watu lazima watakuwa humu ndani, nilijiambia. Nilirudi tena ndani, nilihaa chumba kizima bila ya mafanikio. Dakika zilikatika, hatimaye masaa nayo yalikatika bila kuwaona jamani. Kama alikuja chumbani kwangu sio Siwema, basi Siwema atakuwa chumbani kwake, wacha nikamwangalia, nilijiambia. Nilijipa moyo kwa kupapasa ukutani mpaka mlangoni. Nilifungua mlango na kuelekea chumbani kwa Siwema. Siwema, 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 nilimuita. Siwema kuitika. Nilinyonga kitasa cha mlango wake ukufunguka. Hofu ilinizidi jamani. Nilichukua simu yangu na kumpigia. Simu haikupatikana. Nilipiga tena haikupatikana pia. Huyu anaileta huu ujinga ni Siwema, na kuna mwingine zaidi yake. Simu aliyonitumia ujumbe huu ni yake. Hivyo kivyovyote vile ni yeye, nilijiambia. Nilipapasa tena ukutani na kurudi chumbani kwangu. Taa ziliwaka na mwanga ukatawala chumba chote. Ajabu, mke wangu Jacqueline alikuwa amelala kitandani. Nilipomwangalia tu macho yetu yalikutana. Yaani muda wote huko chooni ulikuwa unafanya nini? Aliniuliza. Chooni? Hapana, mimi sikwenda chooni. Kwanza umerudi saa ngapi hapa? Muda wote nilikuwa nakutafuta sikuoni, nilimuuliza pia. Mimi mbona sijaondoka? Tulikuwa hapa kabla hujafanya lolote, uliniambia unataka kwenda msalani mara moja. Nashangaa umekaa muda wote huo, aliniambia Jacqueline kana kwamba hajui chochote kinachoendelea. Taratibu alishuka kitandani na kunisogelea pale niliposimama. Alinishika shingo na kuanza kunibusu sikioni. Tumalizie basi tulichokianza, aliniambia. Hapana, siko tayari. Kuna hali sio nzuri humu ndani. Kila nikitaka kukutana na wewe inatokea mambo ya ajabu sana. Hata sielewi ni nini, nilimwambia. Unamaanisha nini sasa kusema hivyo? Ina maana ni gundu au? Sio gundu. Hebu fikiria, kila nikitaka kukutana na wewe anatokea Siwema akiwa uchi wa mnyama. Hapana, hapa kuna jambo, nilimwambia Jacqueline na kupanda kitandani kulala. Jacqueline naye alipanda, alinishika mgongoni na kujaribu kunichombeza jamani, lakini nilitoa mikono yake na kushuka kitandani. Moja kwa moja nilienda chumbani kwa Siwema. Nikiwa mlangoni, mke wangu alinifuata kwa nyuma. Kuna nini? Aliniuliza. Nataka kujua kama Siwema yuko humu. Jacqueline alipita na kufungua mlango. Alichungulia kwa ndani kisha akatoka nje. Yupo kalala, aliniambia. Alipita na kuelekea chumbani. Ikiwa yupo, kwa nini muda ule hakuwepo? Bila shaka anachezewa. Huyo binti ananichezea, na kama sio yeye basi ni baba mkwe, niliwaza nikiwa narudi zangu chumbani. Oh. Asubuhi sana baada ya kujiandaa, nikiwa natoka nje mlangoni, nilimuona Siwema akiwa anasoma message katika simu yake. Mshenzi huyu anajifanya sio yeye wakati ni yeye. Bila shaka simu yake itakuwa na ushahidi wote wa zile SMS alizonitumia usiku, nilijiambia. Haraka sana nilimvamia Siwema na kumnyang'anya simu yake. Moja kwa moja bila kusita nilienda katika uwanja wa message na kufungua SMS alizotumiwa. Ajabu hakukuwa na SMS hata moja iliyotumwa kwangu. Unatafuta nini? Aliniuliza Siwema. SMS ulizonitumia usiku ziko wapi? Nilimuuliza. SMS? Mimi sijakutumia SMS, alijibu Siwema huku akichukua simu yake. Niliguna na kuondoka. Moja kwa moja nilielekea ofisini. Nikiwa ofisini kazi hazikufanyika kabisa jamani. Akili yangu yote ilikuwa ni nyumbani. Niliwaza iliyotokea, moyo wangu ukakosa amani kabisa. Nilishindwa kuelewa ni nani anayenifanyia ule ushenzi. Ushahidi ulikuwa wazi kuwa nilikuwa nachezewa akili yangu jamani. Shida ilikuwa ni nani anayenichezea akili. Mlango ofisi yangu ulisukumwa, akaingia rafiki yangu Justin. Alikaa kwenye kiti karibu yangu na kukunja nne. Mwanangu, una matatizo na usikili wako na kuchezea akili. Kuna jamaa mmoja nimekutana naye hapo anaitwa Sele. Kaniambia kila kitu kuhusiana na mipango ya Siwema. Aliniambia. Sele? Yeye ndio Sele. Ni jamaa yake Siwema, ametoka kijiji kimoja. Kwa maelezo yake ameniambia kwamba Siwema ana mipango hatari kukuhusu. Na kwa kuanzia anataka kukuaminisha kuwa wakwe zako ni wachawi, na pia na mipango wa kukufanya uamini kuwa mke wako anatembea na baba yake mzazi. Aliniambia. Shutuma hizo unazozitoa ni kubwa sana ujue. Wewe, hizo shutuma ni za kweli. Jana usiku bila shaka uliwaona watu wakifanya mapenzi kichakani, si ndio? Aliniambia. Ndio, niliwaona. Na baada ya kuona ulienda kwa wakwe zako na kukutana na mama mkwe wako akilia, si ndio? Ndio. Na baada ya hapo ulirudi njiani ukakutana na baba mkwe wako akiwa na mke wako, si ndio? Ndio.
Wewe hayo umejuaje? Aliniuliza. Mimi kila kitu kaniambia Sele. Hayo yote ilikuwa ni mipango ya Siwema. Na hata wale watu ulioona wanafanya mapenzi usiku hawakuwa watu. Ule ulikuwa ni mpango wake wa kukufanya uhisi labda Jacqueline anatembea na baba yake. Aliniambia. Kitendo cha kumkuta mama yake analia na kuwalaumu Jacqueline na baba yake na kitendo cha kuwakuta watu wanafanya mapenzi kichakani, yote ilikuwa ni mipango yake. Yote ilikuwa ni mipango yake. Na yote kaniambia Sele. Aliniambia Justin. Kwa kweli nilibaki nimeliwaa. Nilitamani kufungua mdomo kuongea lakini nilishindwa. Nilijikuta na kuwa mpole ghafla tu. Maelezo yake na aliyotokea usiku kwa kiasi fulani hata mwenyewe nilianza kuhisi hivyo japo sikutilia maanani. Lakini kama ni mipango ya Siwema, kwa nini baba mkwe wangu naye alikuja nyumbani usiku? Nilimuuliza. Na kuhusu hilo Sele hakuniambia, lakini sio big issue. Tukienda kwa baba mkwe wako tutajua kila kitu, aliniambia. Bali pale niliaga ofisini na kuelekea nyumbani kwa wakwe. Ile tunafika tu nilimkuta baba mkwe akitoka ndani. Tulikutana mlangoni. Kuna usalama hapa? Aliniuliza. Usalama upo kiasi baba. Hivi kwa nini usiku ule ulikuja nyumbani? Kuna nini kilikufanya uje usiku ule? Nilimuuliza. Mimi? Nilikuja nyumbani kwako? Mimi? Aliniuliza kwa mshangao baba mkwe jamani. Ndio baba. Umesahau kama ulikuja nyumbani na kuniambia mke wangu amekufa? Umesahau yote yaliyotokea usiku? Eh? Alafu afadhali mama umefika. Si unakumbuka ulinipigia simu usiku? Si unakumbuka tena kuna muda nilifika hapa nikakukuta unalia na kumlaumu baba na Jackie? Ukaniuliza kama baba amefika nyumbani kwangu usiku ule. Aliniambia mama mkwe jamani. Hata mimi pia. Nakumbuka mara mwisho kuongea na kuonana na wewe zimepita wiki mbili. Alinijibu baba mkwe. Niliishiwa nguvu kwa kweli. Niliwatazama kama mizuka vile. Justin alinishika mkono na kunirudisha ofisini. Tukiwa njiani Justin aliniona nikae mbali na Siwema. Alinieleza yale yote aliyofanya Siwema. Lakini kwa nini Siwema kafanya haya? Nilimuuliza. Jamani Frank, unaongea nini? Mara mwisho mimi na wewe kuongea nakumbuka zimepita kama wiki mbili. Nadhani tuliongea siku ile ulikuwa unasafiri. Hilo sijui kwa kweli. Lakini shida ilianzia wewe ulipotaka kulala na mke wako. Hilo ndio kosa lako. Huko nyuma hukuwahi kuthubutu kutaka kulala naye kwa sababu alikuwa anakuroga kwenye chakula. Sasa baada ya wewe kusafiri na kula chakula cha hotelini, dawa zake kidogo zikawa zimeshuka nguvu. Na ndio maana ulitaka kulala na mke wako. Sasa Siwema baada ya kuona hivyo akaamua kufanya hayo aliyofanya, kukuvuruga akili yako wewe na pia kujengea mazingira ya kukuaminisha kuwa mkeo anatembea na baba yake. Yule binti ni mbaya ise. Ni kweli ise. Lakini kwa sasa hivi jitahidi usile chakula chake, lakini pia jitahidi usiuone tena mwili wake akiwa uchi. Aliniambia Justin. Aliniacha ofisini na kuondoka zake. Nami uvumilivu ulinishinda. Niliaga ofisini na kurudi nyumbani. Nikiwa nakaribia kwa nje nilimkuta Siwema akiwa na ndoo lake la maji. Kuliona tu aliweka ndoo yake chini na kunisogelea. Shem, samahani, najua unaweza kunidhani mimi ni mbaya lakini haiko hivyo unavyodhani. Kuna jambo linaniumiza sana, aliniambia. Jambo gani hilo? Ni kuhusu mkeo. Hivi jana ulivyotoka ukuona chochote cha ajabu huko nje? Aliniuliza. Kuna watu niliosikia wakifanya mapenzi kwenye vichaka, nilimwambia. Kumbe uliwaona? Basi una moyo. Yaani pamoja na kuwaona lakini hujaonesha chuki kabisa kwa mkeo. Yaani kama hujaona kabisa yani. Unamaanisha nini? Nilichokiona kina uhusiano gani na mke wangu? Ah, ina maana ukuona vizuri au? Aliniuliza. Swali lake lilimaanisha wale watu walikuwa ni mke wangu na baba yake. Swali yake linifanya niamini yale yote aliyoniambia Sele. Sikumjibu. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa bila kuongea lolote lile. Inabidi nifanye jambo. Naishi na shetani humu ndani, niliwaza. Pale pale niligeuza na kuelekea ofisini kwa mke wangu. Hii sio kawaida. Yaani tokea tujuane hujawahi kuja ofisini kwangu bila taarifa. Kuna usalama kweli? Aliniuliza Jacqueline. Kuna jambo inabidi tuongee kuhusiana na Siwema. Kilichotokea usiku ule kimenitisha sana. Na pia nilitaka kujua chakula ninachokula nyumbani nani anapika. Usiku hakuna lolote lililotokea mume wangu. Sema tu uliota ndoto mbaya. Alafu kuhusiana na chakula huwa napika mimi. Acha masiara Jacqueline. Nipo serious hapa. Niambie chakula ninachokula huwa anapika nani? Siwema.
Kuanzia leo sitaki kula chakula cha Siwema. Chakula changu nataka uwe unapika wewe. Sasa Siwema namlipa mshahara wa nini kama chakula nitapika mimi? Hilo sijui. Kwanza ungemfukuza tu. Nilimbotukia. Nilisimama na kuaga. Nikiwa nakaribia mlangoni nilimgeukia na kumsisitizia sitaki kula chakula cha Siwema. Nilimtaka apike yeye maana sikumuoa Siwema bali ni yeye. Masaa kadhaa mbele baada ya kazi za ofisini nilimpigia simu Jacqueline na kumtaka tukutane hotelini. Nilichukua chumba namba 6 hoteli ya Lovers na kumtaka Jacqueline aje. Nikiwa kitandani nilichukua kopo la maua mekundu na kuyamwaga kitandani jamani. Chumba kilibadilika muonekano. Maua yale mekundu yalifanya kiwe lovely kupita maelezo jamani. Nilitabasamu na kutizama saa yangu. Muda wa Jacqueline kufika ulikuwa umeshafika. Niliingiza mkono mfukoni na kuitoa simu yangu kwa lengo la kumpigia Jacqueline. Lakini kabla sijampigia mlango ulisukumwa akaingia Jacqueline akiwa na poti la chakula. Nilimpokea poti lake na kuliweka pembeni. Nilimshika na kumtupia kitandani. Kwa pupa sana nilimtoa nguo zote na kumwacha kama alivyozaliwa. Umbo lake zuri lilinipagawisha mie. Nilijikuta natetemeka kwa hamasa jamani. Hapo sasa. Hivi ilikuwaje miezi 6 yote nilikuwa sitaki kukutana na mwanamke mzuri kiasi hiki? Ona alivyobarikiwa jamani. Nilijiambia. Jacqueline alikuwa kaumbika haswa jamani. Tokea nizaliwe sikuwahi kuona mwanamke mzuri kama yeye jamani. Alikuwa na macho meusi, mrefu na maji ya kunde jamani. Hey. Nikiwa busy na kupapasa mwili wake na kuubusu, Jacqueline alinishika mkono wangu na kunitoa mwilini mwake. Baby, ungekula kwanza, nipo tu mimi, aliniambia. Alinishika mkono na kunikalisha kitandani. Hiki chakula umepika wewe my love? Ndiyo love, nimepika mimi mwenyewe kwa ajili yako kipenzi changu. Nilishika ile poti na kufungua. Nilitoa sahani na kujipakulia haraka haraka. Niliona kama nachelewa vile, maana hali yangu haikuwa nzuri. Askari wangu alivimba na mwili wangu wote ulitetemeka kwa hamasa jamani. Nilijipakulia na kukifakamia. Ni ndani ya dakika 5 tu nilimaliza kula. Lakini ajabu, baada ya kula tu nilibadilika. Kila kitu kwenye mwili wangu ulibadilika jamani. Ni kama sikuwa mimi vile. Yaani muda ule ule nilimchukia Jacqueline. Nilimwangalia kwa jicho baya hadi aliogopa. Umenileta hapa kufanya nini? Nilimuuliza. Ah, baby, swali gani hilo? Aliniuliza. Alinisogelea na kunipiga busu shavuni. Nilimpiga kibao. Ni nani kasema unipake mate mshenzi mkubwa wewe? Nilimbotukia jamani. Basi na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri. Tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii nzuri kabisa. Ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC, yeye unaweza kumpata kupitia Facebook, anatumia Kuruti MC. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutoka hapa Stori za Mambo. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 5. Na usiwe. Bye.